Chadema chini ya Lissu imeimarika na kuaminika. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Pwani, Boniface Jacob maarufu kama Boni Yai. Yeye anaamini kuwa Chadema chini ya mwenyekiti wake wa sasa ngazi ya taifa Tundu Lissu imeimarika na kupata ufuasi mkubwa ndani na nje ya chama hicho. Boniface amesema hayo akizungumza kwenye mahojiano maalum na Jambo TV Jumanne Disemba 23, 2025, hasa alipoulizwa swali lililoonekana kulenga kupata ulinganifu wa Chadema chini ya wenyekiti wa Freeman Aikael Mbowe na chini ya Tundu Antipas Lissu. Mbowe amefanya kazi nzuri sana ndani ya Chadema, kuijenga Chadema, kuitengeneza Chadema na kuieneza Chadema, na huwezi kuandika historia ya Chadema bila kumtaja Mbowe. Lakini nataka nikuhakikishie, mwaka mmoja wa Lissu chama hakijarudishwa nyuma. Yaani mwaka mmoja wa Lissu chama kimepanda. Ukiniambia mimi kukubalika kwa Chadema nitakwambia kumeongezeka zaidi ya mwaka mmoja huu. Kwa sababu gani? Kwanza, wananchi wanapenda mtu anayejua kusimamia misimamo yake. Hiyo obvious, Lissu amefanikiwa, ameeleza Boniface Jacob kupitia mahojiano hayo ambayo ameyafanya na Jambo TV. Msikilize huyu hapa akiwa anazungumza.
Umehudumu kama mwanachadema na kama kiongozi wakati wa Freeman Mbowe na umehudumu wakati wa Lissu. Swali langu kwa jumla ni kwamba unaona Chadema inaelekea wapi wakati wa Lissu na wakati wa Mbowe, wapi ilikuwa inasonga mbele? Haya ni maoni yako.
Maoni yangu.
Yes.
Blaza, mimi mwaka kipindi cha uchaguzi wa chama nilisema Chadema ni kama meli ya Kigiriki na kwamba the more Chadema inavyopata mawimbi na misukosuko always inaibuka ikiwa strong na inaibuka ikiwa na nguvu kuliko mwanzo. Mbowe amefanya kazi nzuri sana ndani ya Chadema, kujenga Chadema, kuitengeneza Chadema na kuieneza Chadema. Na huwezi kuandika historia ya Chadema bila kumtaja Mbowe. Lakini nataka nikuhakikishie, mwaka mmoja wa Lissu chama hakijarudishwa nyuma. Yaani mwaka mmoja wa Lissu chama kimepanda. Ukiniambia mimi kukubalika kwa Chadema nitakwambia kumeongezeka ndani ya mwaka mmoja huu. Kwa sababu gani? Kwanza, wananchi wanapenda mtu anayejua kusimamia misimamo yake. Hiyo obvious win ya nani Lissu amefanikiwa. Lakini pili, hata kile alichokuwa anafanya Lissu kwa mikutano michache tu ya nchi hii ya kuaminisha watu kwamba msishiriki uchaguzi, uchaguzi hauna kitu, hauna maana. Wananchi wakipenda kiongozi na wakajua kabisa anaongea ni mtu ambaye anaaminika, wana tabia ya kumsikiliza. Mimi na wewe ni shuhuda kwamba pamoja Lissu kufanya mikutano michache kabla hajazuiwa, sehemu nyingi watu hawajashiriki uchaguzi kwa kusikiliza maneno alikuwa anaongea Lissu kwa elimu yake fupi aliyoitoa ya miezi miwili mitatu ya wenyekiti wake.
Kwenye hayo maelezo. Kwa unakubaliana kwamba Lissu ni mtu mwenye misimamo ukimlinganisha na Freeman?
Siko huko. Umeniuliza swali lako kwamba performance wise kwamba kipindi hiki baada ya Lissu kuchukua uwenyekiti wake.
Kwa hiyo imekuwa mbele zaidi.
Ni timu kwa sababu yani kwa mfano wewe umeingia kwenye sub dakika 85, timu ina goli mbili. Hatufuti goli zako mbili. Ukifunga goli lako wewe ni la tatu kwenye timu.
Kwa hiyo Chadema Lissu unaiona wapi? Unaiona wapi sasa?
Tutafika pale wananchi wanapotegemea. Naiona hivyo. Sioni kwamba tunarudi nyuma au najutia.
Ambako kuna eneo unalifahamu unakoelekea.
Tunakoelekea tunapafahamu na uzuri, kuna kila kiongozi ana dira. Kila kiongozi ana dira yake. Hata Lissu alipokuja ukumbini, hata kama sisi hatukumchagua wengine wajumbe wengine, kwa sababu si ndani ya Chadema kuna wapiga kura. Wapo wapiga kura hawajajua, lakini nataka kuhakikishia hata ambao hawakumchagua, baada ya kipindi hiki cha Lissu kuonesha alichokisimamia na mwenendo wake wa kipindi hiki chama na sisi misimamo yetu pamoja, hakuna mtu anajutia kwamba Lissu kuwa mwenyekiti pale. Hakuna mtu anajutia.
Kwa hiyo kumbe maana yake ni kwamba umewahi kukaa mwenyewe binafsi chumbani ukajificha ukasema, najutia kwa nini nilifanya kampeni dhidi yake.
Mimi Lissu akiwa anagombea ni miongoni mwa watu wachache nilikuwa timu, sio timu yake, lakini ananipigia mara kwa mara. Akiwa anagombea kabisa. Hata angekupo nje atakwambia kwamba alikuwa ananipigia simu ananiuliza, wewe Mandevu, vipi bwana, niunge mkono, tunataniana. Hakuwa na uadui wa kusema kwamba labda kuna shida hiyo. Na ninachosema kwamba angeweza kuchaguliwa mtu yote mzuri, angekuja kama malaika, lakini angeyumba kwenye misimamo, bado angetengeneza watu kutokuwa na mashaka na kutokumwamini. Kwenye hili Chadema ya sasa hivi baada ya uchaguzi wa tarehe 29 ambao tumepitishwa katika kauli mbiu aliyosimamia Mheshimiwa Lissu ya no reform no election, Chadema tumegain na tumeingiza watu wengi zaidi na wengi wameipenda zaidi, tumepiga hatua mbele. Hatuwezi sema tumesimama tuko pale pale wala tumerudi nyuma. Kwenye hili kafanikiwa katika hilo swali uliuliza kwamba performance yake ikoje.
Okay.
Na uelewe la kumalizia. Na uelewe. Lissu yuko pale kwa niaba yetu sisi. Lissu hana kesi binafsi, hayuko gerezani kwa kesi ya kiwanja na nyumba. Hayuko gerezani pale kwa sababu amechukua hela ya mtu kwamba kwa matumizi yake ya kula. Yuko kwa niaba yetu sisi wa Tanzania, lakini vile wanachadema wote. Kwa hiyo jambo lolote ambalo sisi huku tukilifanya ni kumback up yeye ambaye yuko kule kwa niaba yetu sisi. Naweza kukuambia kwamba kwenye kipindi hiki kifupi cha mwaka mmoja, tunakaribia mwaka mmoja kufikia Januari ambako aliteuliwa. Kwa misimamo ya muda mfupi aliyofanya nje, Chadema tumeongeza members wengi sana na kuaminika na Watanzania, na wengi wametokea kukipenda Chadema na kuonekana ni chama pekee chenye matumaini ya Watanzania, kimebeba matumaini ya Watanzania.